Na subject leo ya leo tunaangalia unabii iliyopuuzwa. Watu walipuuza unabii na Biblia iko na unabii, na unabii ambao uliopuuzwa siku ya leo tunaenda kuangalia kupitia Biblia. Na leo ukiangalia hapa, nimekuja tuna ndugu yangu watu wawili ili tufanye somo ambayo ni ya Biblia, na watu wa Mungu wanahitajika kujua ujumbe ulioko ndani ya Biblia. Leo somo yetu ya leo inatoka katika unabii, na unabii ndiyo mada. Mada ya leo ni unabii. Unaangalia hapa, unaona kuna chart ama kibao ambayo inaonyesha vitu ambavyo viko ndani ya Biblia. Tuko na unabii ya Danieli ambao aliona mfalme siku zake ya Danieli. Somo ya leo inatokana na somo ya Biblia ya unabii. Na unabii ni namna ambayo Mungu aliandika kupitia watumishi wake ili watu wa Mungu siku za mwisho watajua njia, watajua kweli na watajua uzima. Na ningependa kusema kwamba umekaribishwa kwa njia moja kusoma Biblia. Mambo ya leo sio ya nilifundishwa nini, nilizaliwa wapi, ama watu wa Mungu ambao wamepotea ama wamekosa kujua kweli, ambao hawakuzaliwa katika namna ya kidini. Umekaribishwa siku ya leo ujue kwamba Biblia ni msingi ya kweli, msingi isicho na uongo ama uasi. Biblia inatoa waziwazi kwamba kuna siku ambayo inakuja ambayo dunia inaisha, na kabla ishe unaenda kuwa na vita, na watu wanajiandaa kwa vita. Kabla hiyo vita kuna ujumbe. Msomaji, tukaribishe na Biblia kwa sababu tunataka kujua kwamba umuhimu ya Biblia na unabii ina msingi gani. Mungu ametupa ujumbe katika Biblia, na watu wa Mungu wanahitajika waelewe Biblia kwa namna ya kujua unabii. Nuru inayomulika kizazi baada ya kizazi ni ujumbe wa unabii. Somo yetu ya leo ni unabii uliopuuzwa. Watu wako katika njia zao kutafuta nasa, watu wako katika njia yao kutafuta maisha mazuri, lakini kuna unabii ambao umepuuzwa. Yesu akasema hiyo siku isikujie ukiwa umelala. Yesu akasema usikunywe sana ukalewa. Msomaji, tuko pale. Fungua kitabu ile ni ya Mathayo 24, tuanze na mstari wake ni wa 25, 35, 35.
35 inasema,
Inasema
mbingu na nchi zitapita,
Yesu anasema kwa Mathayo 24 kwamba mbingu na nchi zitapita,
lakini maneno yangu
lakini maneno yangu
hayatapita kamwe.
hayatapita kamwe. Huyo ni Yesu. Twende.
Inasema, walakini
Inasema walakini
habari ya siku ile
habari ya siku ile. Huyo ni Yesu anazungumzia katika somo hiyo ambayo anaielekeza. Ni somo ambao ameiweka kwa watu wa Mungu kwamba siku za mwisho wasio wanapatikana wamelewa ama wamelala. Yesu anasema lakini habari ya hiyo siku, endelea,
hakuna aijuae,
hakuna aijuae. Twende.
hata malaika walio mbinguni, wala mwana,
Ehe, hata malaika walio mbinguni wala mwana.
ila Baba peke yake.
ila Baba peke yake. Endelea na andiko.
Inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu,
Inasemaje? Kwa maana ilivyokuwa siku ya Nuhu,
ndivyo kutakuwa
ndivyo kutakuwa kuja kwake mwanadamu.
kuja kwake mwana wa Adamu.
Yaani Yesu anafananisha siku ya kuja kwake, the second coming of Christ, anaifananisha na kurudi, anaifananisha na siku za Nuhu. Yaani Yesu anafananisha kurudi kwake na siku ya Nuhu. Twende.
Inasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika.
Ehe. Kwa kuwa, yani anafananisha siku zake kurudi na siku za Nuhu ambao kulikuwa na gharika. Sasa subject ya Yesu ni kurudi kwake, yaani usipatikane umelala ama umepatikana umechanganyikiwa. Yesu anasema kwa wazi, hiyo siku watu watakaa kama siku ya Nuhu. Somo yetu ya leo ni unabii uliopuuzwa na madini mbalimbali. Endelea.
Naendelea kusema, watu walipokuwa wakila na kunywa.
Ehe. Watu walikuwa wanakula na wanakunywa. Watu wamesahau siku ya Bwana inakaribia, yaani siku ya gharika imekaribia. Yesu anafananisha kurudi kwake na kuja kukuja kuwa gharika ile siku ya Nuhu ama Noa. Noa alikuwa ni mtiifu wa Mungu. Mungu akamrehemu, akampea ujumbe kwa siku 120. Nuhu akawa anahubiri siku 120 kwamba dunia inaenda kukoma na nini na gharika. Sasa Yesu anasema kwa Mathayo 24, umefika wapi? Mstari wa 36 na 8, kwamba itakuwa ni kama hiyo siku gharika itakuja.
38,
Twende.
wakioa na kuolewa,
Watakuwa naoa wakiolewa, yaani namna ya ndoa itakuwa imeharibiwa. Watu watakuwa wanazungumzia namna ingine ya ndoa. Kuoa sio mbaya, kuolewa sio mbaya. Paulo amefundisha hiyo, akasema kwamba ni bora kuoa ama kuolewa kuliko kuungua mwilini. Hatuko katika mambo ya ndoa, ndoa lazima itunzwe, lakini tuko katika hali ya watu wa siku za mwisho, urejeo wa Yesu wa pili. Anasema itafananishwa na siku ya Nuhu, kwamba watu watakuwa wanakunywa na wanafanya nini?
wanakula.
Wanakula. Basi watakuwa wamezama katika hali ya dunia. Sio mbaya kula na kunywa, lakini hali ya kula na kunywa ilikuwa ni tofauti. Watakuwa na kunywa zaidi, namna ya pombe, namna hali ingine ya kufanya nini? Ya kuharibu mwili. Kuoa na kuolewa sio mbaya, lakini kutakuwa na ajenda ambayo itakuwa inafananishwa na siku ya Nuhu, ajenda ya kike na mme. Ujumbe wetu wa leo unatokana na unabii, na unapoelewa unabii basi utakuwa unajua namna ya kujilinda. Yesu anasema siku yake ya kurudi itakuwa inafananishwa na siku ya Nuhu, Noa. Gharika ilikuja ikakuja kwa ghafla kwa watu ambao hawakuwa wamepokea ujumbe ambao Noa alihubiri kwa 120 miaka. Sasa siku ya leo tunakaribisha wale ambao watakuwa wasikilizaji. Usikilize kwa makini, ujue kwamba imani ni moja, roho ni moja na Bwana Yesu ni moja. Leo katika hii somo tunaenda kuangalia ujumbe ambaye imepuuzwa. Tunaendelea, msomaji, piga hatua. Tunaangalia, shikilia hapo, watu watakuwa wamelala. Kwa nini? Enda kwa Paulo, kitabu ni ya Timotheo wa pili sura yake ni wa 3, waanze na 1. Kwa nini watu watakuwa wamelala? Ni watu gani wanafaa kuwa wameamuka?
Ni waaminio kwa Mungu mmoja ambaye alituma mwana wake. Ukiwa unakunywa na unakula zaidi kuliko kipimo, basi Mungu anakuambia uamke, ujitayarishe, funga mkamba, funga mkanda na uanze kujibu swali. Kuja na swali ujibiwe. Na tunafungua tu mada na tunaomba kwamba wale ambao wanashangaa nini inaendelea katika dunia, mambo yote yako katika hali ya uwazi ndani ya Biblia, na watu ambao wanaamini Biblia, ni wakati wa kuongeza taa ama nuru. The foolish virgin, malkia wale walikuwa tano, walikosa busara kwa sababu hawakuwa na taa nyongeza. Hiyo taa iliyokuwa pale waliambiwa waitunze. Inasemaje?
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili
3:1.
3:1 inasemaje?
Lakini ufahamu neno hili
Basi ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho
kwamba siku za mwisho
zitakuwa nyakati za hatari.
itakuwa ni nyakati za hatari. Ngoja. Tunaambiwa kanisa iko katika hali ya kufurahia prosperity, lakini nafika mahali Paulo anasema itakuwa ni siku za hatari. Sasa Biblia haitazungumzia watu ambao wamepotea. Biblia itazungumzia watu waliojua neno wakaisahau neno. Biblia inazungumzia Israeli aliyejua neno, Israeli ambaye alitolewa Misri, amemsahau bwana wake. Biblia itazungumzia hao hao. Kwanza koma kwanza, tuende kwa Isaya 58:1. Biblia inazungumzia nani? Ni nani anafaa kurekebisha maeneo yake, mienendo yake, maongezi yake, fikara yake? Ni nani? Inasemaje?
Nasema piga kelele,
Uko wapi? Isaya 58:1. Biblia imeandikiwa nani? Twende.
piga kelele, usiache, paza sauti yako kama
Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao.
wahubiri watu wangu. Yaani Mungu ametoa ujumbe kwa sababu ya watu wake. Mungu hajazungumzia yule ambaye amepotea, amezungumzia yule ambaye anajiita Mkristo. Wewe ambaye unamjua umepotea kiasi gani na unamjua. Inasema piga sauti, Isaya 58:1, piga sauti na uinue upaze sauti kama tarumbeta. Wao ni wajumbe wanazungumziwa. Endelea.
Sema wahubiri watu wangu kosa lao.
Wahubiri watu wangu makosa yao. Yaani Mungu ameandika Biblia kwa sababu ya watu wa kanisa, watu wa Israeli. Mungu hajaandikia Biblia watu waliopotea. Amechukua watu akaambia hao watu wamwenee, wafundishe kumuhusu, lakini akatuma wajumbe wanawaua, wakatuma wajumbe wengine wanawanyonga, baadaye akatuma mwanawake mwenyewe wakamua nje ya shamba yake. Mount Golgotha ilikuwa nje ya Jerusalem, wakamua pale. Lakini saa hii Isaya anasema wajumbe wowote ule, wajumbe wowote watatoa ujumbe ambao inaelekea kwa watu wa Mungu. Biblia haijaelekezwa kwa wale waliopotea. Biblia imeelekezwa kwa wale ambao wanajua kweli ili waweze kumwangaza Mungu. Lakini siku ya leo Paulo anasema, tukirudi pale kwa Timotheo wa pili 3:1 inasema na ujue hii kwamba siku zinakuja ambayo itakuwa ni siku ya hatari. Hatari kwa sababu gani? Kanisa imewacha taa, imefuata giza. Kanisa imewacha taa, ikafuata giza. Wanafuata njia ya kuleta New World Order. Wanafuata njia za kukandamiza watu. New World Order ni kukandamiza watu. Na karibia msikilizaji, kwa sababu utakuwa unasikia, utaangalia Biblia kwa njia moja kwamba tuko katika nchi ambayo inaenda kufungwa, na kama kanisa Watu wa Mungu wanafaa kujulishwa kwamba vita sio ya kimwili, sio ya panga, sio ya binduki, sio ya gurunedi. Vita ambayo inakuja ni kwa roho. Mungu ameonyesha hiyo na ni kwa wazi. Kalamu iliandikwa na wino ikakauka. Na tunaangalia siku ya leo somo yetu ikiwa ni unabii iliyopuuzwa, maana yake na umuhimu wake, na ni kwa sababu gani tunaambiwa dunia, yani kanisa ndani ya dunia itakuwa katika hali ya hatari. Endelea msomaji.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Yaani watu watakuwa wanajipenda wenyewe, twende.
wenye kupenda fedha,
Watapenda fedha, hali ya kutafuta fedha itakuwa inafundishwa kwa makanisa, hali ya hatari sana. Twende.
wenye kujisifu,
Watu wanajisifu jinsi wamepata shahada, jinsi wameimarika kimaisha, jinsi dunia inawafurahia. Yaani Biblia inamulika, inasema kanisa itakuwa katika hali ya hatari. Kwa sababu gani? Yaani unabii itakuwa inatimika na kanisa imesimama upande ambao haifai kusimama. Kanisa inafaa kusimama katika hali ya unabii ambao wanajua taa yao inamulika, taa yao inamulika. Wanajua, wanafaa kujua hadi rais wao ni mtu wa aina gani, wanafaa kujua wamesimama kwa hali gani. Sasa kwa hivi tunaangalia Paulo anasema kanisa itakuwa katika hali hatari ya kujipenda, ya kujisifu bila shukrani. Endelea.
wenye kiburi,
Kiburi itakuwa katika kanisa. Twende.
wenye kutukana,
Wenye kutukana
wasiotii wazazi wao,
watakuwa hawafundishi amri ya Mungu. Watu watakuwa wanatukana, wanatukanana pale, majibizano. Watoto hawatakuwa wanatii wazazi kwa sababu amri ya Mungu imepuuzwa. Endelea.
wasio na shukrani,
Yaani hakutakuwa na shukran, yaani namna ya kuishi kwa hali ya kushukuru Mungu. Watu watakuwa wanachukua hali ya nguvu yao wenyewe. Tunaenda kusoma katika hali mbalimbali, tutajua kwamba Nebukadnezar alisifu nguvu yake, akasifu umaarufu wake. Ukienda katika vitabu vya historia, Nebukadnezar alikuwa maarufu kwa hali ya kujenga manyumba, akajisifu kwamba yeye ndiye mjenzi wa Babeli. Lakini siku ya leo Paulo anatuambia watu wa Mungu watakuwa katika hali ya kujisifu, hali ya kutokuwa na shukran, hali ingine ya kuwa na kiburi. Sawa, watu watakuwa wanazungumza hali ya kujipenda wenyewe. Watu wanateseka. Kuna wale ambao wamekosa manyumba, kuna wale ambao wanaishi katika streets, kuna wale ambao hawana baba na mama. Kanisa haizungumzi yao, lakini Mungu anasema kupitia Paulo mtume kwamba siku za mwisho hali itakuwa ni hali hatari. Endelea msomaji.
wasio safi,
Wasio safi,
wasiopenda watu wao,
yaani wasio safi, wale ambao hawahubiri namna ya kuwa watu wawe wasafi, wawe watakatifu. Yaani namna ya ndoa ikiingia wananyamaza, mambo mengine yakuja machafu wananyamazia, hakuna kuzungumuza. Basi tunaambiwa hali ambayo tulioko ni hali hatari mno, watu wa Mungu, kabla ya siku kuu ya urejeo wa Yesu Kristo. Mungu anasema yeye mwenyewe atatuma ujumbe, anatuma ujumbe ya wafalme ili watu wajue kwamba ufalme unakaribia. Na tunaangalia kwa hali ya ufupi, tunajua kwamba kuna matukio lazima yatukie, lazima yatendeke kabla Yesu arudi. Tushapata kwamba yatafananishwa na siku ya Nuhu, Noa. Siku ya Noa itakuwa inafanana aje? Na Noa, wacha tu useme kwa ufupi, Noa alipewa rehema.
Noa alipewa neema ya kuhubiri na akapewa ujumbe. Watu ambao walikataa wakawa na hali ya kumua na namna ya kumfukuza na namna ya kumkataa. Noa akapewa rehema ya kubaki pale na kuhubiri. Na siku ya leo tunaomba Mungu, watu ambao wako na ujumbe, ujumbe wa sasa, waje wahubiri, waambie watu waamke, watu wasimame katika hali ya kweli, watu wasidanganyike. Na unaangalia vision, eh? Na wakati watu wa Mungu wanajua kweli, wanapewa neema, Roho wa Mungu anashuka na wanawatia nguvu. Lakini unapata kwamba ujumbe ambao inapeanwa saa hii kabla Yesu kurudi haina ujumbe ambao unaweza ona katika ubao wa leo. Ubao huo leo Yesu anasema kwa Mathayo 24, kanisa imejipenda, kanisa imejitia majivuno, imejiinua, wakajisifu, wameachana na kusifu Mungu, wameachana kuinua Mungu. Utainuaje Mungu? Wacha kwanza tuangalie namna tu moja kwamba Yesu amesema ujumbe itatoka kabla kurudi kwake Yesu. Sawa? Kabla maangamizi, sawa? Mathayo 24:14, anzia pale.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Yesu anasema tena habari ya ufalme itahubiriwa. Kwanza tuangalie tunaangalia pale tunapata kwamba waliokuwa wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, kabla urudi kutakuwa na nini? Yesu akamwambia kutakuwa na ujumbe. Kutakuwa na ujumbe. Kabla gharika, Noa alipeana ujumbe. Kabla ya kuchomwa kwa Sodoma kulikuwa na ujumbe na Lutu. Yesu sasa anasema, hebu anza pale mstari wa kwanza, tutakuwa tukirukaruka tukiangalia angalia maandiko moja kwa moja. Mathayo 24 hapo anzia mstari wa kwanza.
Inasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea.
Ndiyo. Nipe habari. Twende. Inasema kwamba Yesu aliondoka akafanyaje? Rudia.
Akaenda hekaluni,
Yesu aliondoka akaenda hekaluni,
wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
wanafunzi wake wakamwonyesha majengo ya hekalu. Twende.
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu. Kwanza ngoja mtumishi. Tunaambiwa Yesu ameuliza swali. Ameuliza swali kwamba majengo ya hekalu yamekuwa ya kuvutia sana. Unapata kwamba Herodi yule ambaye alikuwa mfalme na katika maandiko ukiangalia Torati, Kumbukumbu la Torati 17:15, ngoja usiende pale, tutarudi huko. Hakutakuwa, yani Mungu alipiga marufuku kuwepo na mfalme mwingine kutokuwa ambaye hata kuweko ni mwana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati 17:15, yani hakufai kuwa na mfalme mwingine ndani ya Israeli isipokuwa ni mwana Israeli mwenyewe. Basi tunaambiwa wakati kama huu Yesu, Mathayo 24, amekujiwa na wanafunzi wake, wanamuuliza swali, wanamwambia, hawamuulizi swali, wanamwambia majengo ya hekalu yamejengwa vizuri sana. Yesu akajibu aje? Hebu sikia ujumbe wa Yesu, anasema aje? Yesu akawaambia,
hamyaoni haya yote?
hamyaoni haya yote?
Amin nawaambieni,
Amin nawaambieni,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo
halitasalia hapa juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
halitabomoshwa.
Yaani ujumbe wa Yesu haikuwa ni ya kujisifu, kuongeza watu cheo ama kuweka maringo. Alikuwa anawaambia dunia hii inaondoka, inapita. Ujumbe wake ilikuwa ni kukumbusha mbinguni, watu wajue wanafaa kufikiria majengo ya mbinguni, wanafaa kujua mbinguni kuko na mwenyewe na dunia imeasi na inaondoka. Basi kupitia hiyo pia, kwa mfano akawaambia kwamba Ufalme ama Wayahudi wataondolewa pale kwa sababu wanaenda kumuua mwana wa Mungu. Baada ya kumuua, si aliwaondoa? Ukienda katika historia, miaka 70 AD Israeli iliisha. Leo tunaona watu ambao wanaishi Israeli. Hiyo ni swali ambao unafaa ujiulize kwamba hao ni Waisraeli kweli? Hiyo ndio swali. Yesu alisema hapo hakutakuwa na majengo. Haya, tuendelee katika somo.
Mstari wa 3 unasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Zeituni,
Ndiyo, hata alipoketi katika mlima wa Zeituni. Sasa hapo tunaangalia Yesu ako kwa mlima wa Zeituni, Mathayo 24 mstari wa 3. Yesu ako katika mlima wa Zeituni. Zeituni, twende.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
Wanafunzi wake wakaenda kwake kumuuliza swali. Wana utatanishi kwa hali ya unabii. Yaani Yesu alisema kwamba Yesu amewaambia kwamba hakutakuwa na jengo lolote, yaani hakutakuwa na mawe katika hilo jengo ambayo itabaki juu bila kuondolewa. Sasa wanafunzi wameenda kuuliza ni hali ile ilikuwa ni hali gani ya ujumbe ulikuwa unatuelezea? Anasema aje?
akisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Akasema aje? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Swali ambayo iko katika mstari wa 4 mstari wa 3, hiyo swali inahusu kubomolewa kwa hekalu ya Yesu Yerusalemu. Sasa Yesu ako pale anawafunza, anawaambia kwamba kutakuwa na matukio ambayo yanaelekea kubomolewa kwa hekalu. Haya matukio yanafaa yaangaliwe na yazingatiwe. Anasema aje? Wanafunzi wakauliza swali kuhusu hiyo tukio ya kubomolewa hekalu itakuwa aje? Wakamuuliza haya mambo yatatukia lini? Twende.
Nayo ni lini dalili ya kuja kwako?
Nayo ni lini dalili ya kurudi kwako? Yaani kubomolewa kwa hekalu ilikuwa ni kurudi kwa Yesu. Lakini sasa sikia, Yesu anawaambia kwamba musiangalie jengo haya. Sawa? Ni nini wanafaa kuangalia? Sasa wakamuuliza Yesu swali mbili tu kwamba ni lini yatatukia haya? Ya pili, kutakuwa na matukio gani ama dalili gani yanaonyesha kurejea kwako? Sawa? Haya, twende.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu naye anajibu, ako juu ya mzaituni. Na hii hali ni hali ile moja tu ya kuelewa siku za mwisho. Na uelewe Yesu anaifunza dalili na muda, ni wakati gani na itakuwa ni dalili gani ya kurejea kwako. Twende.
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kitu ya kwanza ni kwamba mtu atawadanganya. Yesu anazungumza na kanisa, aongee na watu ambao hawajui Biblia, aongee na watu ambao hawataki kujua hali yao ya kurudi ama hali ya Yesu kurudi. Anazungumzia watu ambao wanamjua, wanamtambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sawa? Endelea.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Ishara ya kwanza akasema wengi watakuja kwa jina ya Yesu na ujumbe yao itakuwa ni ya kudanganya. Hiyo ni ishara. Twende.
wakisema, mimi ni Kristo,
Wakisema mimi ni Kristo, yani ujumbe ya hao wa jamaa itakuwa ni kwamba hao ndio Yesu sasa, hao ndio Mesaya, hao ndio kondoo waondoae dhambi ya dunia. Yaani hao ndio watasema hao ndio Mesaya, mwana wa Mungu mwenyewe. Tuko na Yesu wa Tongareng pale, tuko na Ondeto. Watu wanafaa kutajwa kwa majina. Isaya 58:1 inasema waonyeshe kosa lao watu wangu, waonyeshe kosa lao watu wangu. Ishara hizi, ishara ambao Yesu ameweka pale kwa wazi, anasema kwamba ishara ya kwanza, watu watakuja wakisema ujumbe Yao wenyewe, na ni ujumbe wao wamejipikia tu, wamejiwekea kama kachumbari, ikawa ni kama iko kama hali mbalimbali tu ya madoido, lakini wanasema kwamba hao ni Mesaya. Ujumbe yao itakuwa ni hao wako na Mesaya na wanafuata mtu mwingine kwamba yeye ndiyo Mesaya, yeye ndiyo Kristo aliyekuja. Yesu akamwambia kanisa, musidanganyike, musidanganyike. Ishara ya kwanza ni madanganyo. Madanganyo yataenea kwa kanisa na kwa taifa, kwa serikali na kwa kanisa. Madanganyo yatakuwa naye. Kanisa inafaa iongelee, izungumzie hizi. Watumishi wanafaa kuzungumzia mambo haya yote. Kwa sababu gani? Madanganyo yanapokuja, sawa, adui ameshaonekana. Angalia, tunataka kujua adui wanafanya nini. Tuende kwa kitabu ile ni ya Yohana, shikilia hapo. Yohana 8:44. Adui huwa anakuja na madanganyo, na unapoona madanganyo, kanisa amka, zungumzia madanganyo hayo, kwa sababu madanganyo hayo yanaenda kukuweka katika wewe mwenyewe unaenda kuingia katika hiyo hali ya hatari. Usipozungumzia hayo madanganyo na kuonyesha watu hayo madanganyo, wewe mwenyewe utakufia hiyo madanganyo. Sikia inasemaje?
44 inasema,
Yohana 8:44 inasema,
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi
Yesu anazungumza na Wayahudi. Wayahudi wamekataa. Wayahudi wamekataa Yesu kwamba ni yeye ndiyo mwana wa Mungu. Sasa Yesu anawafikia pale, anawaambia nyinyi, Yohana 8:44, nyinyi ni wana wa Ibilisi, baba yenu ni Ibilisi. Endelea.
na tamaa za baba yenu.
Na tamaa ya baba yenu. Wayahudi walisumbua sana Yesu, naye Yesu anawaambia tamaa ya baba yao ndio watatimiza. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Naye yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kazi ya Ibilisi au shetani ni kudanganya, ni kuua. Ya kwanza ni kuua, ya pili twende.
wala hakusimama katika kweli,
Haya, nipe habari kwamba wala hakusimama katika ile kweli. Yaani Ibilisi asimami katika kweli. Naye mchungaji, unapokuwa katika ujumbe, ambia, onyesha watu, funua uongo ambao ziko, kwa sababu shetani hakusimamia kweli. Nini tena?
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa kuwa hamna kweli ndani yake kabisa, hamna kweli ndani ya Ibilisi. Endelea.
Asemapo uongo
Anasema nini?
husema yaliyo yake mwenyewe.
Rudia,
Asemapo
rudia.
uongo
Asemapo uongo, yani Ibilisi anasema uongo, nini inafanyika?
husema yaliyo yake mwenyewe.
Yeye husema yaliyo yake mwenyewe. Sasa walinzi walio katika ukuta za Yerusalemu wanaambiwa, wanapoona adui, wanapomwona adui, wanafaa kumwanika kwamba adui anakuja na madanganyo, madanganyo, na madanganyo yameingia, kwa sababu walinzi walio katika kuta za Yerusalemu walikosa kupaza sauti kama Jerusalem, kama tarumbeta. Kwa sababu gani? Wanaambiwa wanapoona adui wapaze sauti. Twende kwa Ezekieli 33 anzia mstari wa 1. Yaani wale ambao wanakuwa walinzi katika kuta ya Yerusalemu. Unajua adui alikuwa anakuja na anaangalia mlango, anaangalia lango, gate. Anapoangalia pale gate ama lango, anapata kwamba kuna wachungaji wako pale, lakini anapoenda katika kuta za Yerusalemu anapata kwamba kuna watu ambao wanaitwa walinzi, na hao walinzi walifaa wanalala katika shift. Mmoja akilala, mwingine anachunguza, mmoja akichunguza, mwingine analala. Lakini walinzi katika ukuta wamelala, hawaoni adui anakuja. Ishara ya kwanza Yesu amesema ni uongo, na Yesu anasema Ibilisi ni wa uongo.
Naye wachungaji wanaambiwa wanapoona ibilisi ama adui wanafaa kufanya nini? Soma.
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
mwanadamu, waambie, sema na wana wa watu wako,
sema na wana wa watu wako, waambie
uwaambie, hapo nitakapokuletea upanga juu ya nchi,
hapo nitakapouleta upanga juu ya nchi. Yani wakati Mungu anaruhusu shetani kuangamiza, anaporuhusu shetani kufanya maangamizi, basi anapewa ujumbe. Endelea.
hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao
Ndio watu wa nchi hiyo wanamtoa mtu mmoja miongoni mwao, alafu wanafanya nini?
na kumweka mlinzi wao.
Na kumweka huyu mtu mmoja mlinzi wao, akiona nini?
Ikiwa aonapo upanga
Akiwa anaona upanga
unakuja juu ya nchi hiyo,
ambao inakuja juu ya hiyo nchi,
apiga tarumbeta na kuwaonya watu.
anafaa kutoa ujumbe. Anafaa kutoa ujumbe, yani anafaa kupuliza tarumbeta. Sasa kupuliza tarumbeta katika manabii maana yake ni nini? Kwa sababu hakuna nabii aliyezungumza kitu tofauti na nabii wa Biblia ama aliyeongoza mbele yake. Tuenda kwa kitabu, tunaenda kuangalia tarumbeta mbili. Moja tunaangalia ya Paulo na ingine tunaenda kuangalia kwa Ezekieli bado. Tunaangalia kwa Ezekieli 7:14.
7:14 inasema,
7:14 inasema aje?
wamepiga tarumbeta,
Wamepiga tarumbeta.
wameweka vitu vyote tayari,
Yani
wameweka vitu vyote tayari,
kazi ya tarumbeta ni kuweka vitu tayari. Wamepiga tarumbeta kuweka vitu tayari,
lakini hapana aendaye vitani,
lakini hakuna mwenye anaenda vitani. Watu hawajajitayarisha. Maliza.
maana ghadhabu yangu
Maana ghadhabu yangu, asema Bwana,
imewapata wote jamii.
imewapata wote jamii. Mungu anapokuja katika nchi kuleta ghadhabu, lazima alete ujumbe. Na ujumbe ilikuja wakati wa Noa. Kabla gharika ikuje, Noa akahubiri miaka 120, wakapuuza. Wakapuuza live live. Yaani walimwangalia tu, wengine wakaanza kufanya ploti ya kumaliza. Noa naye akapata neema mbele ya Bwana. Neema ikawa pale, malaika wakawa wanamzingira. Noa naye na watoto wake 8, kila mmoja na bibi wake, kila mmoja na bibi yake, walikuwa wanalindwa na malaika miaka 120. Gharika ikakuja. Yaani kitu ambacho tunaangalia ni kwamba kuna tarumbeta inafaa itolewe kabla urejeo wa Yesu Kristo. Na tarumbeta inahusu nini? Yesu amesema kurudi kwake inafananishwa na siku ya Nuhu. Ishara ya kwanza tutaona madanganyo. Turudi kwa Mathayo 24. Tushapata tarumbeta inafaa ipulizwe na walinzi wakati kuna ghadhabu. Wakati ghadhabu inakuja, walinzi wanafaa kupuliza tarumbeta. Na Paulo anasema aje kwamba tarumbeta ni nini? Wakorintho ule ni wa kwanza 14 pale mstari wa 8. Yaani hakuna ujumbe ambayo inafaa itoke ambayo imekosekana kwa Biblia. Mjumbe yoyote ambaye alikuwa anatumwa na Mungu alikuwa anazidisha nuru, alikuwa anaongeza nuru, alikuwa anaongeza, anatia nguvu nuru ambao uliongoza, yaani ulitangulia kabla uwepo kwake. Yaani kabla huyu mjumbe akuje, kulikuwa na ujumbe kabla yeye kuja, naye anapotumwa anatiwa nguvu, anaongezwa taa, anaongezwa taa. Na wakati anapoongezwa taa, watu wa Mungu wanafaa kufanya nini? Haya, sikia. Wakati sasa huu tunaangalia ishara ya pili. Tunaambiwa ishara ya pili ni nini?
Mathayo 24 mstari ule ni wa 5 sasa.
Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Yaani watu watakuja kwa jina ya Yesu. Wanasema hiyo ni ishara. Unapoona hiyo ishara, unafaa utafute ujumbe kwa Biblia, uchunguze chunguze. Yaani Paulo anasema tuwaombee wachungaji wetu kwa sababu wao ndio wanatukeshea, wanakesha. Biblia inasema wanapokesha, kazi ya kukesha ni nini? Ni kuangalia Biblia na kujua ishara. Na tunaambiwa pale kuna watu ambao watakuwa wanajiita jina yangu, wale ambao wanajiita jina ya Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Jina ya Yesu ni mwana wa Mungu, sio tu Kristo ama Yesu, mwana wa Mungu ndio jina ya Yesu. Unafaa ujue hiyo. Yaani unapojiita mwana wa Mungu, mwana halisi wa Mungu, basi unachukua nafsi ya Baba. Haya, endelea.
wakisema,
Hao watakuja na ujumbe wakisema mimi ni Kristo.
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Watadanganya wengi sana. Endelea.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
Ishara ya pili Yesu anaweka pale, mutasikia habari. Habari ile ni za vita. Mutasikia vita, Ukraine inapigana, mnasikia China inataka kupigana, mnasikia Israeli inapigana. Habari mtasikia pale ya vita. Ya kwanza mtasikia watu wanadanganya Yesu wa Tongarena anasema yeye ndio mwana wa Mungu. Ya pili mtasikia vita. Ya tatu, endelea tu, kwanza tusikie ya pili.
Inaendelea kusema, angalieni
Inasema angalieni, mchunguze, yani endelea, musitishwe.
msitishwe, maana
Mnasikia ati sijui itakuwa World War 3, hakuna kitu kama hiyo. End time ndio inakuja. Yesu anasema musitishwe na hiyo. Sema, inasemaje?
hayo hayana budi kutukia.
Ina maana hayo, yani lazima itukie hiyo. Hiyo lazima itukie. Waliandikiwa, watu waliandikiwa, watadanganywa. Sasa kazi yao ni kuonywa. Nafsi yao ni ili waonywe. Waonywe, wasikie, waondokee ghadhabu. Naye tushaona kuna pale mlinzi ameambiwa anapoona ghadhabu ya Mungu iko juu ya watu inakuja. Yesu anasema kutakuweko na ishara, na ishara zinapowekwa pale, Yesu anasema muangalie, muziangalie. Endelea.
Endelea kusema, lakini ule mwisho bado,
Inasema yani mwisho bado. Watu wanasema World War 3 ndio inaenda kumaliza dunia, bado. Anasema mwisho bado, utasikia habari ya vita, ngoja bado. Endelea.
kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Kwa maana taifa itaondoka kupigana na taifa
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme kupigana na ufalme. Yaani World War 3 haimalizi dunia, anasema bado mwisho. Endelea.
Kutakuwa na njaa
Kutakuwa na njaa, njaa itashika dunia, ekonomi itapanda, pesa itapotea, watu watakuwa na njaa. Endelea.
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwa na earthquake. Earthquake itakuwa inashika, watu watakuwa wanatingizwa, manyumba yatakuwa yanazama chini ya ardhi, kutakuwa na matetemeko, yaani kutakuwa na earthquake ambayo yatakuwa yamezidi mara 7, yatakuwa mengi. 7 kwa Biblia ni ya Mungu, lakini Mungu anaposema yanajaa, anasema itazidi. Endelea. Ishara nyingine, yaani Yesu anatupea ishara kwamba kabla ya tukio ya kuangamizwa dunia, anasema kutakuwa na ishara. Kabla huo wakati kutakuwa na ishara, na hizo ishara kanisa inaambiwa, kwa sababu watakuwa katika hali ya hatari, watakosa kuzijua. Yesu akasema ishara itaonekana kila mahali, atakayeona ataokoka. Endelea tu usikie.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Anasema kwamba hayo yote itakuwa ni mwanzo ya uchungu ama utungu ishikao yule mwanamke ambaye anataka kuzaa ama kujifungua. Ni kwamba dunia inafaa izae ufalme ingine, ufalme ingine inataka kuzaliwa. Yaani kabla ya ufalme mwingine kuzaliwa, kutakuwa na utungu duniani, watu watasikia uchungu. Yaani hali ya mwanamke kwenda katika labor pain, dunia itaingia katika utungu, hali ya uchungu. Yaani utungu ni labor pain. Endelea.
Wa 9 inasema,
Anasema hiyo ni mwanzo.
wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Aha. Yaani kuna watu ambao watasalitiwa wapate dhiki. Maliza.
nao watawaua,
Nao watawawa. Endelea.
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote.
Hao ni watu ambao watakuwa wanachukiwa na taifa yote. Kwa nini? Wamepeana ujumbe, na wanapopeana ujumbe wanawawa, wengine wanashikwa, wengine wanafukuzwa, wengine wanachukiwa na mataifa yote. Endelea.
Mstari wa 10 inasema,
Mstari wa 10 nasema, Mathayo 24 inasemaje?
ndipo wengi watakapojikwaa.
Ndipo wengi watakapojikwaa, yaani wengi wataanza kusema Ukristo ni maisha ngumu sana. Wataachana na Ukristo, wataachana na ukweli, wengine wataingia Freemason, wengine wataingia Illuminati kwa sababu kuna pesa, wengine wataingia katika Freemason kwa sababu kuna mataifa mataifa hapa duniani wanajenga. Basi wanaambiwa wanafaa kujua ukweli, na ukweli wa saa hii ni onyo kwamba wanaonywa dunia inaisha, na hiyo ni ishara kwamba wakati kuna njaa, waacha kuingia Freemason, waacha kuingia hizi secret societies. Mungu anasema aje? Endelea.
Naendelea kusema,
Ehe, nipe habari.
nao watasalitiana.
Nao watasalitiana. Uko wapi?
Mstari wa 10
Watasalitiwa.
na kuchukiana.
Endelea, endelea hapo chini, ulikuwa umepita hapo.
Mstari wa 11 inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea.
Rudia 10, rudia 10, rudia 10.
10 inasema, ndipo wengi watakapojikwaa,
Inasema aje 10? Yaani wengi watajikwaa, wataona Ukristo ni ngumu sana, wataona hali ya Ukristo ni ngumu, wataachana na Ukristo, waingie Freemason. Babu yake alikuwa Mkristo, baba yake alikuwa Mkristo, yeye naye ameingia Freemason, akaingia Illuminati. Yaani wengi wataingia katika hiyo dini, wengi wataabudu shetani kwa uwazi. Wanapoingia katika uabudu wa shetani, serikali itakuwa ni wengi wa hao. Nao Wakristo wamelala, wamekosa kuabudu Mungu wa kweli na kuhubiri ukweli, ili malaika wajaze makanisa. Wamehubiri uongo. Sasa washiriki wao wameachana na kanisa, wakachukia kanisa, wakaachana na kweli, wakaingia katika hali ya kukataa Ukristo. Basi endelea, ikasemaje? Basi nini?
nao watasalitiana na kuchukiana,
Ehe, watasalitiana na kuchukiana. Kwa sababu gani? Wamepeta dunia, wameenda wakapendana na dunia. Endelea.
na manabii wengi wa uongo watatokea.
Na manabii wengi, yani ishara ingine hiyo ni ishara ya nne, manabii wengi watatokea. Yesu anaposema nabii anamaanisha kwamba dunia iko na kanisa na kanisa imejengwa juu ya manabii na mitume. Ndani ya kanisa kutakuwa na watu watatu. Watu watatu ambao watakuwa ndani ya kanisa ni mchungaji. Baada ya mchungaji kutakuwa na evangelisti, mwevangelisti. Baada ya evangelisti kutakuwa na mtu watatu ambaye atakuwa anaitwa mwalimu. Hakutakuwa na nabii, lakini kanisa imelala. Hebu angalia Efeso 2:20. Kanisa imeshajengwa juu ya mitume na imeshamalizika kujengwa juu ya nabii. Na Yesu anasema ishara ya nne, kutakuwa na manabii wengi watakaojiita nabii. Na Yesu anasema watakuja wengi. Endelea.
Mstari wa 11 inaendelea kusema,
Inasema
na kudanganya wengi.
ndiyo,
Mstari wa 12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
ehe, kwa sababu ya kuongezeka maasi.
upendo wa wengi utapoa.
Uko wapi?
Mstari wa 12.
Waefeso 2:20.
Efeso 2:20 inasema,
Ndiyo,
mmejengwa juu ya msingi
Waefeso 2 inasema mumejengwa, yani nyinyi kanisa mumejengwa juu ya msingi ya nabii na nini na mitume.
na mitume.
Efeso 2:20. Yesu anasema ishara ya nne, kutakuwa na manabii wengi Lakini kanisa ishajengwa, msingi yake ishawekwa na manabii, wakaishia pale. Baada ya kujengwa, kukawa na mitume wakaiweka, wakaikamilisha. Sasa Wakristo wakaanza kudanganyika. Baada ya kudanganyika kwamba kuna manabii wengi ambao wanaanza kudanganya wengi, wakaanza kufuata manabii wengi. Biblia jinsi tulivyoanza imeandikia Wakristo wanaomjua Mungu. Biblia imeandikia Wakristo wanaomjua Mungu, lakini unapoisoma vibaya, basi utakuwa unaangalia hali ambao Paulo amesema watakuwa wanajinua, watakuwa wanajisifu, yaani utakuwa unabadilisha maandiko kujifurahisha wewe mwenyewe. Sasa angalia, Paulo anasema kanisa imejengwa juu ya manabii na mitume. Haya, enda kwa Efeso 4 mstari ule ni wa 8, usikie.
Mstari wa 8
Waefeso 4 mstari uanzia wa 8.
inasema, hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka,
Endelea na habari. Waefeso 4 mstari wa 8 inasema hivyo, Yesu alipopanda juu aliteka wengi, akawaweka wengi katika hali ya yeye mwenyewe kuwalinda na yeye mwenyewe kuwapea gift tofauti tofauti. Endelea usikie.
akawapa wanadamu vipawa.
Akawapa wanadamu vipawa kwa sababu amewateka. Hao ni Wakristo waliosimama katika kweli, basi anawapea vipawa. Twende
Basi neno hili alipaa maana yake ni nini?
neno hili.
Ni nini kama si kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka?
Basi neno hili soma hata 4:4. Neno hili ina maana gani? Kwamba alipanda juu,
Basi neno hilo alipaa
alipaa juu, maana yake ni nini?
maana yake ni nini kama sio kusema kwamba
Kama sio kusema kwamba
yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini.
yeye alishuka mpaka pande zilizo chini, yani alikuja hapa duniani, mbingu na dunia. Chini ya mbingu ni dunia, sio hell. Yani Biblia inaposema Yesu alishuka, yani Yesu alitoka mbinguni akaja hapa duniani akafanya nini?
Mstari wa 10 nasema, naye alishuka, ndiye yeye aliyepaa juu sana
Nipe habari. Yeye ndiye aliyepaa juu sana.
kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote,
Twende. Alipita mbingu zote ili afanye nini?
avijaze vitu vyote.
Avijaze vitu vyote pale duniani, atoe vitu vyote mbinguni azilete hapa duniani. Twende. Na hiyo ni kanisa tu. Sikia
Mstari wa 11 nasema,
mstari kule 11 wa Efeso 4. Endelea.
naye alitoa wengi kuwa mitume,
Naye alitoa wengi kuwa mitume
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii.
na wengine kuwa wainjilisti,
Yaani kanisa imeshawekwa juu ya mitume na manabii. Sasa sikia, na wengine na nini?
na wengine wachungaji
Wengine wachungaji ya kwanza na walimu pili.
na walimu. 12 nasema, kwa kusudi la kuwakamilisha.
Hey. Aha. Umeruka evangelisti. Rudia, umeruka kitu pale.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Alitoa wengi kuwa mitume, kanisa ikakuwa mitume na manabii, kanisa ikawa juu.
na wengine manabii,
Twende.
na wengine wainjilisti,
Na wengine wainjilisti moja, na wengine wachungaji mbili, na walimu tatu.
na wengine wachungaji na walimu.
Sasa kanisa siku ya leo inafaa kuwa na hao watu watatu, wale ambao wanachambua neno, wanaangalia siku ambazo yamekuwa, wameingia siku gani. Kanisa inafaa ijienende katika njia zipi, wanafaa wafanye matayarisho vipi, wanafaa wajijenge kwa hali gani ya imani. Sasa leo tunapofika katika hitimu, yani tunamalizia conclusion, tunataka kuconclude kwamba, yani kuhitimu kwamba Yesu alifika duniani akapea kipawa watu wa Mungu. Baada ya mitume akawa ameshuka, baada ya manabii akawa ameshuka, akazungumza, akatuma mitume.
Kanisa ikasimama. Baada ya kanisa kusimama, akaweka watu wa aina watatu. Waevangelisti tumesoma wa Efeso 4 mstari wa 11 kwamba sasa watu ambao wamekuwa wakipaza moto ndani ya kanisa ni wa aina tatu: waevangelisti, walimu na wachungaji. Hawa watu wa aina tatu wanapokosa ujumbe, basi manabii wa uongo watarudia, watakuwa wanakuja. Manabii walishakuweko, wacha tusisitize hiyo jambo. Ingia katika kitabu ya Waibrania 1 usikie wanabii katika hiyo hali ya maandiko. Huyo ni Paulo anapozungumzia manabii, anaashiria wanabii wa aina gani? Anasema Yesu ndiye aliwapea vipawa, manabii wakazungumza kwa hali ya vibao, kwa hali ya maono. Wakaona pale kuna mtu chuma amesimama, wakaona mtu chuma, na huyo mtu chuma ilikuwa ni ndoto ya Nebukadneza. Baadaye hawa manabii Danieli akaona tena kuna simba pale, baadaye tena akaona kuna dubu, baadaye akaona kuna chui, alafu akaona kuna yule mnyama wa kutisha. Sasa hiyo ni kipawa ilikuweko kwa manabii. Sasa Waibrania inatuonyesha, Paulo mwenyewe tu anaelezea, anasema kwamba kuna manabii walikuwa wanasimamisha kanisa itakapokuja kukuweko baada ya Yesu kushuka. Inasema aje?
Mungu
Inaandika kwamba Waibrania 1:1 inasema kwamba Mungu
ambaye alisema zamani na baba zetu
ambaye alisema zamani na mababa zetu,
katika manabii
alisema aje? Kwa katika manabii.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
Mungu alisema na mababa zetu, huyo ni Paulo, mababa zake katika njia nyingi kupitia manabii. Paulo anasema manabii walizungumza, walipozungumza anasema ni Mungu baba yake Yesu alikuwa anazungumza na mababa zake. Endelea.
mwisho wa siku hizi
Mwisho wa siku hizi
amesema nasi kupitia Mwana
amesema nasi kupitia mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Twende tena, kwa yeye alifanya ulimwengu. Haya, sikia mstari wa pili anapoingia kuonyesha nafasi ya manabii na nafasi wa mwana wa Mungu. Inasemaje?
Mstari wa 3 inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu,
Twende. Yeye rudia.
yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu
Yeye kukuwa mng'ao wa utukufu ambaye ni Yesu Kristo. Endelea.
wake
Wa utukufu wa Baba. Yaani yeye ni express image, ung'ao wa utukufu. Yaani unapotaka kumwona Baba ambayo macho yote haijawahi muona na ikimwona ni kukufa tu. Sasa wanasema kwamba Yesu ambaye ni ung'ao wa Baba, sawa, ni ung'ao wa Baba, ni tena nini?
na chapa ya nafsi yake,
Yeye pia ni chapa ya nafsi yake. Unapomjua Yesu basi unamjua Baba. Endelea.
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Akivichukua vyote, yani pale kwa Efeso inasema kwamba Yesu alitua juu, alipotua juu akapea watu vipawa, akawachukua kuwa mateka. Yani wale wachukua mateka akawachukua kwamba hao ni Wakristo, wawe na tabia yake, wawe na mazungumzo yake, wawe na mafikara yake, wasiwe na mafikara ya dunia, wasiwe na mafikara ya ulimwengu. Wanapofanya kazi hapa duniani, wawe na mafikara ya pale dunia, pale mbinguni, kwamba yoyote ile hapa duniani inaondokea. Yaani hao ni strangers, au ni wageni. Kwa Kiswahili inasema wageni, au sio? Basi tunaangalia anaposema siku hizi za mwisho mwana amekuja, ameongea na hao au mitume, akisema aje?
kisha kufanya utakaso wa dhambi,
Akisha kufanya utakaso wa dhambi.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ningependa urudie hapo mstari wa pili.
Na mstari wa 2 inasema, mwisho wa siku hizi
Ndiyo, mwisho wa siku hizi
amesema nasi katika Mwana
amesema nasi katika mwana. Hapo yaani tuambiwa zamani Mungu alizungumza na mababa zetu. Yule Paulo, mababa za kina Paulo alizungumza na manabii.
Kanisa ikaanza kujengwa. Baada ya kuzungumza na mababa zao, kanisa ikajengwa, ikaanza kujengwa yani. Basi Paulo anasema sasa katika mwana anazungumza nasi au mitume, na anasema katika Efeso 2:20 kanisa imejengwa juu ya manabii na mitume. Ishara ya nne alisema kwamba Yesu kutakuweko na manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo watadanganya wengi. Basi wanapodanganya wengi, tusiwe katika hiyo class ama katika hiyo darasa ambao watu ambao wanafuata nabii za uongo, mafundisho ya uongo, wala ambao hawafundishi kulingana na manabii wa zamani. Kwanza ngoja tutie nguvu katika hiyo njia, hiyo namna, kwamba hakuna yoyote, mjumbe yoyote anafaa kutokezea bila kuzungumza ujumbe ya manabii wa zamani. Kwa sababu gani na ni kwa nini? Soma na tunamalizia hapo kwa ufupi. Wakorintho wa kwanza 14. Kesho tutakuwa tunarudi hapa saa 11 hadi saa 1. Uwe hapo unasikia, usikize. Saa zetu za kurudi hapa kwa saa 11 hadi saa 1. Tunaomba tu uje unasikia. Sisi ni Wakristo, sisi ni mandugu. Kwa sababu gani? Tunataka Yesu Kristo na tunamtaka awe ndani ya moyoni mwetu na atufanyie utakaso, atufanyie umoja na Baba ili tuwe watu wa moja. Lakini Biblia inasema imani ni ya Yesu, na imani inapokuwa ni ya Yesu, tunafaa tuwe katika hali ya huru ya kutangaza imani hiyo ya Yesu ni ipi. Sasa angalia, tuko katika hali ya kumalizia. Wakorintho ya kwanza 14:31. Yaani hakuna mjumbe ambaye anajiita nabii ambaye anafaa kuja hapa azungumze kinyume na Yeremia, kinyume na Musa, kinyume na Ezekieli, ama kinyume na Yoeli, ama kinyume na Zefania. Hakuna, hakufai kuwa na wajumbe kama hao. Basi Paulo anasemaje? Wakorintho wa kwanza 14:31 na 32 inasemaje?
Inasema, kwa maana nyinyi nyote waweza kuhutubu mmoja mmoja.
Kwa maana nyinyi na 32
32 inasema, na roho za manabii
ndiyo, na roho za manabii
huwatii manabii.
huwatii manabii. Yaani hakuna nabii ambaye anaweza kuja azungumze kinyume na nabii Yohana wa Patmo, Yohana ambaye ameandika kitabu ambaye inaitwa Revelation ama Ufunuo. Tunaomba tu tuelewe hii kazi kwamba hii kazi ni kufunua hali moja ya Baba yetu aliye juu mbinguni. Basi kwa hiyo hali tu tunafika katika utamati, na Mungu wetu atutie katika hali ya kutamatisha. Kabla tutamatishe, soma Timotheo wa kwanza 2:1. Mungu anatuambia katika hali yoyote ile tunafaa tunatembea naye, tunafaa tunatembea tukimfikiria, mawazo yetu iko ndani yake, imani yetu iwe yake yake mwenyewe kila wakati, tuwe katika neno. Inasema aje?
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala
Basi kabla mambo yote na tufanye dua na tufanye sala na maombezi, tunapiga magoti na tukiomba.
na maombezi
Baba, tunakushukuru siku ya leo, tuko mbele ya watoto wetu, watoto wako uliwatakasa, ambao uliwakomboa katika hali ya ibilisi, nao wapate uzima wa milele ambao ni uzima na maisha na hali, na wapate uzao wa pili. Tunaomba katika tamati hii ufungue njia, watu wa Mungu wajue kweli, ufungue njia, taa ing'ae, watu wako waweze kusimama katika hali ya matayarisho, wajipange, wawe na ujumbe, wasimame na wakaribishe ujumbe, wakaribishe ujumbe katika hali ya mafunzo, wawe na maswali, wajue kwamba Biblia imepeanwa kwa kufunza katika mafunzo na katika hali ya mtu wa Mungu Aweze kuimarika katika njia ya haki, na tunaomba haya kwa jina yake Yesu Kristo, mwanako mpenzi wako. Amina.